Sikiza kwa makini, tukisema love haiwezi kuwa love isipokuwa imebeba vitu vinne. Sikiza kwa makini, unasema I love God, haitoshi mpaka imebeba vitu vinne. Tarudia tena, ukisema nampenda Mungu haitoshi mpaka huo upendo unaosema ubebe vitu vinne. Cha kwanza, passion. Ndani ya kila upendo pana passion. Passion maana yake ni shauku. Kama shauku zako haziko kwa Mungu 100%, you don't love God. So tunaposema unampenda Mungu maana yake nini? You have passion for God. Andika Zaburi sura 63 mstari wa kwanza na Zaburi sura 42, nafikiri si ni mstari wa kwanza ule. Kama ayala ayatamanivyo maji ya mito, ndivyo nafsi yangu inavyokutamani. Acha hiyo hiyo, acha hiyo, sondoke. E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu ya kuonea kiu. If your passion is not connected to God, you don't love him. How can you measure love? Tutaangalia passion, tutaangalia shauku zako zimeungwa na Mungu kiasi gani. Kama zimeungwa kwa vitu, kama zimeungwa kwa watu, usitudanganye kwamba nampenda Mungu. 42 mstari wa kwanza. Zaburi. Karamashanda rabakos. 42 chap chap, yani muda wangu uko very deadline. Mtu wa maandiko. Kama yala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu wangu. Kwa hiyo maanake kama nafsi yako haimuonei shauku Mungu, yaani ukiamka asubuhi na mapema, kama nafsi yako haikwambii anza kunena kwa lugha, kama nafsi yako haikwambii piga magoti, kama nafsi yako haikwambii fungua Biblia, you don't love God. Tunasema nampenda Mungu kama passion zako zimeungwa na Mungu. Kai. Nani Mungu anamsaidia mahali hapa? Mungu anasaidia maisha yako? Your passion must be connected to God. Huwezi kusema nampenda Mungu. Unaamkaje? Unavyoamka una passion na nini? Unavyoamka nini kinawaka moto ndani yako? Je, unamuonea shauku Mungu? Eh? Kuna wakati nikiamka asubuhi kitandani, shakalibazo mekatopa, yani mpaka kwenye, nawaambiaga mara nyingi washirika wa ABC, mpaka kule kwenye sinki male shopa shopaya, mpaka unajisaidia melo paya tia paya shapaya. La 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 la. Labda kio chuo cha chuo. Lakini kama cha nyumbani, every time tunaiwekea advantage. Katorabasai. Maji yanakuja, mentola brida ingradiga ula sia shaliba. Nafsi yangu ya kuonea kiu. Nafsi yangu ya kuonea shauku. Eh? Sio wewe unaoga, unamwaza Athmani. Hivi Athmani angebadilisha dini akawa Mkristo, sasa angenioa, mbona ananipenda sana? Eh? Je, shauku zako zimeunganishwa na Mungu kwa kiwango gani? Ndio tutapima upendo wako. Mbili, pleasure. Ndani ya kila upendo pana pleasure. Ndani ya kila upendo, ndani ya kila pendo pana pleasure. Pleasure ni kwa lugha ya Kiswahili wametafsiri kama radhi, lakini lugha nzuri ni kupendezwa. Kupendezwa, pleasure. Eh? Unapendezwa na yeye kwa kiwango gani? Hebu niandikie point. Unapendezwa na Mungu kwa kiwango gani? Eh? Andika tu hiyo point. Unapendezwa na Mungu kwa kiwango gani? Eh? Unapendezwa na ibada kwa kiwango gani? Hivi na habari kuna watu mko mahali hapa ambao wanamkaga asubuhi anajikuta anaabudu wimbo fulani mdomoni. Unaabudu wenyewe automatic. Huyo mtu anampenda Mungu, hahitaji maneno mengi, hahitaji kujielezea. Yaani anapendezwa na uwepo wa Mungu kwa level ambayo anaweza kuamka anaimba. Yeye hajawahi kuwatokea labda. Kuna wakati unaamka alafu kunakuwa na wimbo kwenye kinywa chako. Yaani just unatoka kitandani, napenda kuimba fadhili zako zinazodumu. Unajua kwa nini? Kila mtu anayetembea na Mungu, Mungu weka wimbo mpya kwenye kinywa chake kila asubuhi. Every time you wake up there is a new song. Kuna wimbo mpya kwenye kinywa chako. Unaweza kuamka siku hiyo na napenda kuimba Zinazodumu. Lazima Mungu aweke wimbo mpya asubuhi kama unapendezwa na yeye. Lakini pia kwenye upendo pana kitu cha tatu. Unaanza kupanda viwango. Moja, tumesema shauku zako ziungwe na Mungu. Mbili, lazima upendezwe na Mungu. Lazima upendezwe na Mungu Bwana. Lazima upendezwe na Mungu. Zaburi sura ya 27 mstari wa 4. Huyu ni mtu aliyekuwa anapendezwa na Mungu. Zaburi 27 mstari wa 4. Alikuwa anapendezwa na Mungu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana. This man of God. Nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Angalia haya maneno, mtu wa Mungu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hemani mwake. Alikuwa anapendezwa na Mungu. Zaburi 88 mstari wa 10. Zaburi 88 mstari wa 10. That is too strange. Hiyo Zaburi 88 mstari wa 10, hiyo ndio kubwa zaidi. Hakika siku moja katika nyua zako, huwezi kuongea sentensi isipokuwa unapendezwa na Mungu yani. Mpaka uongee hivi maana unapendezwa na Mungu. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku 1000. Angalia, ningependa kuwa bawabu. I rather be a doorkeeper, a gatekeeper. Yani ningependa niwe nafanya kazi ya kufungua mlango na kufunga kuliko kukaa katika hema za waovu. Jamaa alikuwa anapendezwa na uwepo wa Mungu. Ukisema nampenda Mungu, maana yake utapendezwa naye. Utajikuta kila siku at least uende unene kwa lugha kwenye uwepo wa Mungu angalau dakika masaa mawili. Baada hapo unafagia kanisa, kwa sababu mwenzako akupendezwa na Mungu alitamani awe bawabu kwenye nyumba ya Mungu. Challenge your pride. Ukitaka kuwa mtu mkuu, challenge your pride every day. Challenge your pride. Utakuwa mtu mkuu sana. Challenge your pride. Nenda kanisani, usijiite mimi ni mchungaji msaidizi, au usijiite mimi ni shemasi mkuu, usijiite mimi ni mwinjilisti wa kanisa. Every day challenge your pride. How can you challenge your pride? Sometimes unashika ufagio mwenyewe, unafagia. Challenge your pride. Pastor Kristo ya Kilome anasema ya kwamba alikuwa anafanya usafi. Anafanya usafi na mashemasi kuanzia saa 8 mpaka saa 10. Ikifika saa 10 anaingia ofisini, anabadilisha nguo, alafu anakuja ibadani. Leo wewe una washirika watano, unakuja mkanda huko juu hivi. Rokototototo. Shekototototo. Unaambia watu kuna kitu hapa, kuna what is that? Nini maana vitu hivyo? Una watu 10. Man of God, man of God. Unatuma watu mpaka socks. Mwambie jirani yako, challenge your pride. Yaani mpaka nguo iko hapo kwenye henga, unaambia nishushie hiyo nguo. You are very poor. Poor in the spirit, even physically. Very poor. Challenge your pride every day. Anapenda awe bawabu nyumbani mwa Mungu. Bawabu. Mimi pale kanisani wanapojenga nashika beleshi. Napiga kazi, kuna wakati nachakaa mpaka saa 10. Nafanya kazi, sitoki hapo. Watu wanahangaika pale, hapo mimi nikaa nyumbani nasoma neno. Oh. Challenge your pride every time. Watu wamekaa wanafanya wako na cement, iminije jioni wameshamaliza. Oh, wow, vijana wangu, wow. Wow, wamefanya kazi nzuri sana. Unajua unakokwenda. Sio kama unaenda juu. Gari yako inapiga reverse kwa kasi sana. Biblia inasema nimemfahamu mwenye kiburi kutokea wapi? Mbali sana. Lakini alitamani awe doorkeeper. Imagine mfalme. Napanda viwango. Kwa hiyo maana yake ukisema nampenda Mungu utakupima na pleasure. Unapendezwa naye kwa kiwango gani? Tatu, tunapanda viwango, commitment. Nyuma ya kila upendo pana commitment. Tatu ni commitment. Andika kujitoa. Kujitoa. Tatu, kujitoa. Kujitoa. Commitment. Commitment. Watu mlioko overflow nisikie mkisema amen kubwa. Overflow nye mko ndani ya jengo. Watu overflow nisikie mkisema amen kubwa. Mnapiga story, msinidanganye. Nawaona.
Hamjitoi. Watu overflow, amen kubwa. Commitment. Love is measured by your commitment to God. How committed are you? Unajitoa kwa kiwango gani? Mungu alipotupenda, he was committed. He was committed. He was committed. Katibu stoki, simalizi katibu, mimi simalizi kweli kabisa. Simalizi, nikimaliza hapa naanza kusifu. Tusome kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 16. Yohana 3:16. 3:16. 3:16. Tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje watu wa Mungu? Alafu kwa tukisema unampenda Mungu, you will be committed to him. Utajitoa kwa ajili yake. Na hiyo ndio level ya juu. Utajitoa kwenye mpira utakaa naye. Utajitoa kwenye hiki utakaa naye. Utajitoa na kukaa naye kwa muda mrefu. Level ya mwisho namalizia hapo. Level ya mwisho ni sacrifice. Kujidhabihu. Kwa ukisema nampenda Mungu, takuangalia unajidhabihu kiasi gani. Ni kujidhabihu. Kwa level ya mwisho ambayo inapima upendo wako kwa Mungu ni sacrifice. Dhabihu. Dhabihu. Sacrifice. Kwa hiyo iko ni kiwango cha juu. Sasa Yesu alijitoa, hiyo ilikuwa ni level fulani ya upendo. Akaja duniani, akaanza kuhubiri Injili, watu wakaanza kufunguliwa, akaanza kuhubiri habari za uzima wa milele. But sacrifice ilipimwa wapi? Alipokufa. It was a sacrifice. Kwa hiyo maana yake nini? Sometimes ili umfunue Mungu kwa kiwango fulani, tutapima namna ambavyo umesacrifice maisha yako yamekuwa kama sadaka kwake. Yaani maana yake hakuna kitu tena. Huna maisha yako tena. That is a sacrifice. Hapo tunapima kwamba mtu anampenda Mungu. Imagine the man of God amekaa Patmo. Unafikiri hapendi kukaa na watu? Unafikiri hapendi kuishi na watu? Amekaa kule. Biblia inasema kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo Yesu yuko kule. Hayuko kule bila kitu, bila sababu. Yuko kule kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo Yesu. So sometimes sacrifice yourself to God. Mimi naishia hapo kwa sababu kuna matokeo ya kutembea pamoja na Mungu na kanuni za kutembea pamoja na Mungu, lakini tutamalizia hapo mpaka next time Mungu atatupa nafasi. But ninakuachia assignment. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 91. Tuanza kusoma kuanzia mstari wa 13. Nisaidie mtu wa media. Karabashand. Kuna kitu cha tofauti kwa baada ya kumpenda Mungu. Ukijisacrifice kumpenda Mungu, kuna level ya tofauti. No. 91. 91. 91. Love him. Mpende Mungu. Nenda mbele. Tusome kwa sauti. Soma kwa sauti tena. Aha. Alafu tukubaliane ya kwamba kuna kumpenda Mungu na kuna kukaza kumpenda Mungu. Hii level inayosemwa hapa sio aishi kwenye passion. Inapofika kwenye sacrifice anakuweka juu. Anasema hivi, kwa kuwa umelijua jina langu. Kulijua jina langu haina maana tu kulijua kwa jina la Yesu. No, it's a relationship. It's a relationship. Anaposema umelijua jina langu, maana una mahusiano na mimi. Kwa sababu jina limebeba nafsi ya mtu. Kwa hiyo anaposema umelijua jina langu, maana una mahusiano na mimi. Karabasotele angradiga subrahila. Msimamo kwa miguu yako.